Familia hii nyinyi, nasema asante, haki ya Mungu, Mungu atawalipa kwa hili mlilonitendea.
Yaani mamako anazungumza alafu wewe unachezea simu, sio? Unachezea simu. Uko sasa kweli wewe? Uko sasa kuuliza? Ubavu mkubwa. Kwani unauliza katika mambo hayo wewe? Kwa hiyo utakuja kuuliza? Mamako anazungumza alafu wewe unaendelea kuchezea simu, si ndio? Kweli uko sasa wewe?
Kaka muache. Naomba umuache. Kwenye tatizo wewe unataka kuleta tatizo juu ya tatizo, maana yake nini? Sisi tunasolve tatizo, alafu wewe unarudisha matatizo. Huyu akishaumia tuhangaike na huyu au tuhangaike na Sele?
Katika hili siko moja na nyinyi hata kidogo.
Kinoge mwanangu, angalia unavyotuzalilisha. Kinoge mwanangu, hatujakulea hivyo. Sisi Waluguru hatuna tabia hiyo mwanangu. Mbona unataka kutufedhehesha mwanangu? Angalia tunavyodhalilika hapa mbele ya mama yako mkwe mwanangu. Sisi Waluguru hatupo hivyo. Kinoge, kweli nimeamini tumbo moja linazaa binadamu na nyoka. Mtoto huyu nyoka sana wewe, mpumbavu mkubwa. Mwangalie kwanza sura yake ilivyokuwa ndogo vile. Yaani jinsi ulivyo na tabia zako ni tofauti. Mtu mpumbavu wewe.
Kinoge, Kinoge, Kinoge.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani.
Sasa muda wote ulikuwa wapi? Yaani mimi nimekusubiri muda wote ndio sasa unafika.
Sikiliza basi, bonga hizo stori zako, mimi na mambo yangu mbele na mitikasi yangu huko.
Basi njoo kae hapa tuongee.
Iwe faster basi.
Sawa. Mimi kulikuwa na kitu nataka nikwambie.
Kuhusu nini hapo?
Kwani wewe una nia gani na mimi?
Oya wewe, mbona unazunguka basi nyoosha basi. Yaani unakuwa na ngendembo nyingi nini nyoosha? Au unamaanisha nini?
Nazungumzia kuhusu mimi na wewe, yani kufunga ndoa.
Afu ni wanawake wa Kiswahili mbona mnapenda sana ndoa nyinyi? Eh? Mnapenda sana ndoa eh? Yaani mimi nikajifunga au sio bwana? Niingie gerezani mwenyewe. Ha? Sasa ndoa si gereza mwanangu hiyo. Mimi nataka niwe mfungwa huru, yani namba wangu na afanye kihuru huru yani. Mambo ya kukaa gerezani mimi sitaki. Hiyo ndoa mimi hapa hakuna. Umeelewa? Mimi nataka nikukamata fimbo nini tunamalizana.
Kwa hiyo yani wewe mimi kunioa uwezi, si ndivyo?
Hivyo yani.
Na kuheshimu. Sawa eh? Nimekuita kiustaarabu na nimeshusha sauti kama mwanamke. Umenielewa vizuri? Mimi sio chizi, mimi ni mtu mzima na akili zangu. Na kwenye mahusiano yangu mimi na wewe tuna mwaka sasa unaondoka huo. Aya, unachokishinda wewe ni nini? Hiyo ndoa cha ajabu nini? Kama maisha ndo yale yale. Au wewe ndo unataka ile bado kuchukua mara kichochoroni, mara kwenye vibanda ndo unavyopenda wewe, si ndivyo eh?
Hivyo yani.
Yaani hilo swala lisahau. Kama uliweza kupita kwenye kona za mwili wangu zote na ukazimaliza kwa unavyohitaji wewe na kwa matakwa yako wewe, na mimi nina sheria zangu vile vile. Umenielewa eh? Mama yangu na babangu mimi wananiheshimu na ni mtoto pekee katika familia ya babangu na mama yangu. Sasa basi, usichokijua wewe, Babangu mimi ni mkali. Haya mambo unayoleta wewe ndio yeye asiyoyahitaji. Sasa ukihitaji utanioa, usipotaka utanioa. Uchafu unaovuna kwenye mwili wangu, hakuna mwanaume wa aina yoyote atakayeweza kukubali kuchezea uchafu huu. Usinidhalilisha sana, usinitia aibu. Ni nani atakayechukua kwa mdhalimi kunioa? Ni nani? Nishadhalilika na nimeshaharibika hapa nilipo. Kwa hiyo kama ulivyoniharibu ndivyo utakavyonitumia kwenye ndoa.
Tambua kwanza mimi ndo serikali. Yaani hapo unavyoona ndo serikali. Afu hizo pigo mimi sizifagilii, unanielewa? Mimi pigo za kishamba sizipende. Sawa? Mimi mtu mbadi. Afu kumbuka mimi katika kita hichi mimi ndo komtao. Afu usitake nikufute katika utawala wangu.
Unataka kunifuta? Unataka kunifuta? Sasa kabla ya kunifuta wewe, nitakufuta mimi, mshenzi mkubwa wewe. Sitoliacha hili salama na nitafanya kila ninachokihitaji. Tazame.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, usilete hizo habari za kishamba, sawa? Hizo pigo mimi sizielewi wala alafu sitaki, unajua. Usilete miarusho, unanielewa?
Wewe. Sawa.
Mimi sikumind, sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Afu usilete hizo pigo, unanielewa? Hizo pigo mimi sizifagilii, pigo za kishamba. Usiletee mbambako kama mahali ya mirasa kama kutoka Jamaika. Mimi mwenyewe mtu mbadi, alafu nikwambie kitu. Mimi mtu mbadi, alafu nikwambie hapo huwezi kufanya chochote.
Yaani mimi nilijua wanaume wenye ndevu wana akili zake. Kumbe ulipo ndevu za bora afu akili huna. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mkeo. Utaki usitaki, utanioa tu. Nife mimi au ufe wewe.
Ndio maana umenifagilia msela, au unataka nikuoe, ungekubali ndoa wewe. Nani akuoe kimbambamba wewe? Nenda zako huko.
Kwa mujibu wa kikao kilichopita, naona kama mnatumia nguvu sana kurudisha mapenzi ya Sele na Kinoge. Ingawa naona hakuna mapenzi, hakuna ndoa tena pale. Mnatumia nguvu kubwa. Hakuna mapenzi. Ni hivi wewe ulioni hilo? Mama Sele, ninachokuomba, pigania afya ya mwanao. Waswahili wanasema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Jitahidi upambanie afya ya Sele, arudi kwenye nafasi yake, kwenye afya yake. Hivi Sele akiharibikiwa, huoni kama itakuwa ngumu kwako? Na ndio mwanao wa kipekee. Jitahidi Mama Sele, pambania afya ya mtoto. Wewe mama ndo mwenye uchungu na mwanao. Jitahidi pambania afya ya mwanao.
Nashukuru kwa ushauri, nitalifanyia kazi. Mimi mwenyewe naumia sana kuona hali ya mwanangu iko vile. Najua cha kufanya.
Jitahidi sana Mama Sele, na kuomba. Sele anaharibika. Mume wangu anatumia nguvu kubwa sana kurudisha yale mapenzi, lakini ile ndoa hakuna. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe ndio unayeharibikiwa. Naomba jitahidi, pambana na afya ya mwanao. Mweke mwanao katika afya yake nzuri, mambo mengine yataendelea.
Nitahakikisha nalifanya uliloniambia. Kama mama nitasimama kama mama. Naumia. Nimekuelewa.
Umejaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya kutwa mtaani.
Sister mkubwa na sister mdogo. Bwana, mimi hapa nimewaita na jambo kidogo nataka tuzungumze kama familia, au vipi bwana? Bwana, nimekaa nimewaza kutokana na mizozo mizozo ambayo tunakuwa nao na wapangaji nini. Si umeona ile zogo mlivyolikuta jule juzi. Sasa mimi vile vitu ambavyo ndio sivipendi. Sababu naweza nikamsindikiza mtu mbisi wa roho, mbisi wa shingo, mwisho wa siku jela. Kama mnavyonijua akili zangu kaka yenu, akili tatu. Au sio bwana? Kwa baada ya kuwaza hilo mimi nikaona bora hata niwaite tuongee kama vipi ile banda tulisukume. Bora kama vipi kila mmoja afanye chake. Sababu mimi na maisha yangu na mimi na maisha yangu na kwa baridi. Baridi. Au mnaonaje?
Hivi una akili timamu? Hii nyumba tumeachiwa na wazazi wetu.
Ya urithi. Na leo tumepata wajomba zako. Unataka wakaishi wapi? Nakwambia kaka, nyumba haiuzwi.
Sasa habari za wajomba sasa zinakujaje? Eh? Wajomba si wana baba zao? Kwa hiyo wapo kwenye nyumba ya urithi ya nani? Ya baba yako. Sasa habari za wajomba wanakujaje? Na maana wao wanaenda kurithi huko kwa baba zao. Kama vipi libanda tulisukume kila mmoja apenda chake. Eh?
Hii nyumba haiuzwi. Daza moyoni.
Sikiliza nikwambie. Mimi ndo dada mkubwa alafu sitaki masiala. Umenielewa wewe? Huwezi ukatuletea ujinga wako hapa. Yaani umetoka huko umeshatufanya mambo yako ya kijinga, unakuja kutudanganya sisi wakubwa wazima hapa uuze nyumba. Alafu wazazi wetu wametulelea hapa. Umenielewa eh? Mimi hati zote ninazo, huna uwezo wa kuuza hii nyumba. Ole wako jaribu kuleta hapa, nitakupeleka sehemu za sheria.
Sasa hiyo sister hiyo inakuwa four. Sasa sister, eh? Kwani kati yenu hapo kuna mtoto wa kiume? Eh? Mimi si ndo mtoto wa kiume? Ina maana mimi ndo baba. Eh, yani mimi ndo father, yani mimi ndo sauti ya mwisho. Mimi ndo nimeachwa mamlaka yote kama mtoto wa kiume kwa ajili ya kuishi na nyinyi dada zangu. Ina maana mimi ndo sauti ya mwisho. Nitakachokiongea mimi hakitakiwi kipingwe. Sawa? Sasa kama mimi nawapa ushauri mzuri mnaukataa, eh? Baridi. Sawa bwana?
Alafu sikiliza, hizo bange zako unazovuta mtaani zitakupeleka pabaya. Nishakwambia hii nyumba haiuzwi.
Sasa hata masuala ya bangi hapa yanakujaje? Eh? Mimi nawapa ushauri mzuri, mnashindwa kunielewa. Bwana sikilizeni baridi. Sababu mimi ninachowaambia mnaona kama ile, naona kama sasa mnataka kunipanda kichwani. Mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo sauti ya mwisho. Sawa? Hii nyumba mkikubali iuzwe na hapa fungu lenu. Au vipi bwana? Ila mkikataa, siku zote naambia kunyoa na kusuka ni chaguo la mwenye kichwa. Mkikataa tuuze, mimi nauza ili banda, mimi siwezi kuishi kimaskini hivi wakati banda tunalo ili wewe. Mimi nachukua mchele na weka mfukoni, afu huyo na pesa. Mimi siwezi kuishi kimaskini. Ni vipi nyinyi? Oh, kitu gani nyinyi?
Kaza moyoni. So namjua huyu akili zake za bange. Atakuja kuuza hii nyumba na bange zake.
Mdogo wangu sikiliza. Hawezi akauza nyumba hii. Mimi hati zote ninazo, uwezo kuuza hii nyumba hana.
Nyumbani ya ukai mtani ni shai, kipi unajidai Kinoge? So uji so chai subiani Masai, wote unapandisha mwenyewe.
Oh, Kinoge.
Kinoge. Oh, furugu mtaani. Kinoge. Oh,
Hatimaye tumekutana tena.
Kinoge. Oh, nalingani. Kinoge.
Nakumbuka mara mwisho nilikutana na wewe na nilikuambia maneno mengi ya mafumbo. Lakini naamini kwa akili yako inavyowaza vigodoro, hujakaa kutafakari chochote. Na ninachoamini sasa kwamba ni muda wa mafumbo ushaisha. Sasa umebaki muda wa kuambiana ukweli. Hivi Kinoge, unajua kwamba mume wako ni mgonjwa? Utajiuliza nimejuaje? Siongelei ugonjwa wa madawa kulevya, naongelea mume wako ni mgonjwa. Na wewe ndo sababu ya mume wako mpaka kufikia hatua ile. Ulikuwa mwanamke wa ajabu sana ambaye hujawahi kaa kuilinda ndoa yako. Hujawahi kaa kumthamini mume wako. Umekuwa ni mwanamke wa vigodoro, mwanamke wa vigoma. Yaani upo tayari usafiri kwenda huko mikoa ya watu kisa vigodoro, kisa vigoma.
Kinoge.
Na hiyo hali ilipelekea mume wako kuwa maraya, anatembea na kila aina ya mwanamke bila kuangalia. Mmoja wapo akiwepo mama yangu. Na kitu usichokijua Kinoge, mume wako ugonjwa kautoa kwa mama yangu. Mama yangu ni mgonjwa. Tena anaumwa ugonjwa mbaya wa PID.
Unalingani. Kinoge.
Na kitu ninachoamini kwamba wewe na mume wako mnashiriki. Kwa hiyo kwa ushauri wangu tu, uende hospitali ukajicheki afya yako. Kama ni mgonjwa, ujue umefika stage gani ya ugonjwa, uanze matibabu. Na kitu usichokijua, sipo hapo kwa ajili ya kumdhalilisha mama yangu. Au sio kwamba naongea maneno labda siumii, yule ni mama yangu. Lakini nipo kwa ajili ya kuwasaidia nyie vijana wenzangu, nguvu kazi ya taifa. Siwezi nikaona kijana mwenzangu akiwa anateketea kwa sababu mateso anayopitia mama yangu, sitaki na nyie mje mpitie. Akili kichwani kwako. Kinoge, binti vigodoro. Kwa heri.
Jaliwa uzuri wewe, lakini una moyo wa kishetani, unatangazika vibaya oh, kutwa mtaani, nyumbani haukai, mtaani ni shai, kipi unajidai Kinoge? So uji so chai, subiani Masai, wote unapandisha mwenyewe. Kinoge, oh, furugu mtaani Kinoge, oh, ndoa yako twabani Kinoge, oh, nalingani Kinoge.
Katika hili inaonekana unatumia nguvu kubwa sana kurudisha mapenzi ya Sele na Kinoge. Hivi huoni kadri unavyozidi kuforce kitu, hali ya Sele inazidi kuwa mbaya? Jaribu kumpa Kinoge huyu mkwa wako, jaribu kumpa nafasi au mpe muda wa kufanya kile anachokitaka, mpe uhuru wake ili Sele angalau arudi kwenye hali yake.
Wewe unatakaje?
Huyu mkwa wako mpe uhuru afanye kile anachokitaka kwa kunusuru afya ya mwenzi.
Unajua maana ndoa?
Mume wangu, maana ndoa naijua.
Panapo tatizo kwenye ndoa, ukatumia muda wako kuisuluhisha ile ndoa, inapokuwa iko makini, wewe unapata sababu kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini pale hakuna ndoa.
Ipo ndoa itakuwa pale pale.
Pale hakuna.
Wewe kwa nini utagumu katika hili? Kwa sababu gani utagumu sana wewe? Mimi kwanza kwa kimeeleza katika hili kwa sababu gani? Mimi nakuheshimu ujue. Nakuheshimu sana ujue. Sasa katika hili niache mwenyewe. Kama mbali sana hili niache mimi mwenyewe nitalimaliza. Sawa? Ngoma yangu nacheza mimi mwenyewe. Sawa sawa?
Sawa.
Wewe nani wewe, mbona unazingua wewe? Mbona unapiga makelele? Nini shida? Unataka nini?
Kinoge! Kinoge! Uko na mke wangu mwanangu. Huyo mimi mke wangu. Mwanangu. Usichezee maisha yako mwanangu. Mimi naniomba mke wangu.
Oi! Ndio kufanyia kitu kibaya mwanangu, toka hapo. Toka! Unajua nikitoka nitakuumiza ujue. Toka!
Mwanangu. Kinoge. Nisikilize mke wangu. Mimi mumeo. Mimi mumeo, mimi mumeo. Twende mama, twende. Mimi nakusamehe kila kitu. Nitasamehe kila kitu. Wewe ni mke wangu. Yataisha. Nielewe basi. Oh, mwanangu. Ah!
Mwanangu, mke wangu analiwa. Mke wangu analiwa. Mwanangu, wewe mjanja poa. Wewe poa tu mwanangu. Poa mwanangu, poa. Haina noma. Tutakutana. Tutakutana ndichi ndichi mimi na wewe. Wewe piga lakini mwanangu.
Ah, sweetie, umefundwa mkoleni Tanga. Ah, dali umeniweka kiringeni Yanga. Unaigiza mi unichui, unanigeuka unanijeruhi, unajifanya paka kumbe ni chui. Ah, bibi upeni wanchota akili gizani, na utawakaba msibani naweuka no wanziwa machoni, wakati imeshika usukani, ni vipi nitafika safari, waniangusha. Haya we, hautaki michicha, unataka samaki. Haya we, hujazoea bukubuku, basi nitakupa laki. Haya we, hautaki michicha, unataka samaki. Haya we, hujazoea bukubuku, basi nitakupa laki.
Ah, mzuri wewe. Vipi? Uko poa? Unanikumbuka? Hii mara ya hii, mara ya pili nakuona. Yaani mwenzako katika vitu ambavyo navielewa. Ah, wewe nakuelewa ile ile, yani nakuelewa kinoma noma. Ah, jaribu kunielewa basi. Nipe nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya Bwana Yesu tena. Sasa mambo ya Bwana Yesu anafuata nini hapa tena mama wangu eh? Mimi nimekuelewa mwenzako.
Yesu anakupenda. Wewe sasa unanipenda mimi? Natakiwa uokoke. Ukishaokoka mimi nitaenda kutambulisha kwa baba yangu, hata kwa baba yangu wa kiroho. Sawa? Uokoke kabisa. Sio unakuja kwangu na mibandeji yako hiyo na minguo ya ajabu. Sisi walokole sio kwamba hatupendi kuolewa, isipokuwa tunaolewa na watu waliookoka.
Karibu kopa mpari, na hata nikisema unisikie, usiende ukondo mbali. Hey, yeah. Na hali huku kwangu so shwari, namuomba Mungu anijalie uwe wangu. Oh, oh, oh. Kuondoka kwako kilio kimenishika, umemshika masamba moja mponyoka, usinitupe fagio, taka za peperuka, unaniacha dekio wakati maji.